Mimi nimekusogezea story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii. Unajua nini? Mdada Tanasha Donna Oketch bana amekuwa akifuatiliwa sana sana sana. Wamekuwa wakimbugs mdada wa watu mpaka anakosa amani. Mimi sijui bana wabongo wanahitaji nini. Mdada huyu si alishafunguka na kuzungumza mengi tu akitaka kuwafunza jamani na kuwaeleza ya kwamba hajaforce jamani date ya mtoto wake kuzaliwa. Kwa nini mnazidi kumchokonoa mdada huyu hapa? Mimi nahisi design fulani hivi kama mtu ambaye ni mpole zaidi akichafukwa bwana anatumia tu action to talk more than words. Maana unajua ukiwa unaongea sana utaonekana una poroporo nyingi, alafu Tanasha si mdada wa roporopo, hajazoea hizo poroporo ambazo nyie mnataka azipige. Ni mdada fulani hivi mstaarabu, mtanashati, mdada ambaye ametulia, ana adabu yake, ana heshima yake, si mdada ambaye anakaa tu na kuanza kuongea from nowhere, no. Huwa ana stick, ana stay na anawaza what will I say jamani, what will I talk with these people, na anahakikisha kabisa kwamba kile ambacho anakizungumza anazungumza kitu kinachoeleweka na anaweka kila kitu wazi, akiwa na more details na full details kuhusiana na kile ambacho nyie kinawaumiza kichwa. Mdada Tanasha Donna Oketch anaumizwa sana na hichi kitendo nyie mnamsingizia ama mnamlazimishia. Mpaka sasa hivi as I'm talking hapa ni kwamba watu bado wanasisitizia kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch bado ameforce ile date ya mtoto wake kuzaliwa ili tu atafute kiki ndani ya Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz haoni pa kutafutia kiki, akaamua tafutie kwa mtoto ama kichanga hicho hapo cha mdada Tanasha Donna Oketch. Jamani, kwani mnataka nini wabongo? Mwacheni basi mdada wa watu. Ameona bana amechoka, anavyosikia hivi hizi stories zinamkera, zinamuumiza sana. Hivi tu juzi kati ametoka kutupostia jinsi ambavyo ameweza kuwa muonekano wa tumbo lake nini, jinsi ambavyo ameendelea kuwa modo, hajapolepweta nini, tumbo lake alijapetepete, si unaelewa tena ni kukakaa, yani kama alieleweki. No, yeye amejifungua na tumbo liko vile vile, yani amebaki vile vile. Tunajua moja kati ya sifa kubwa sana ya mdada Tanasha Donna Oketch from the beginning ni kweli kuna vitu ambavyo hajajaliwa vitu fulani fulani, lakini ndio hivyo, kila binadamu ana kasoro. Lakini bana mdada huyu bana alikuwa ana tumbo kabisa, ni moja kati ya baraka ama kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo hatushangai pia yeye alivyoweza kuposti baada ya kujifungua kwamba hana tumbo kabisa. Tuachane na hiyo hapo, tukamate tutupe kule, nikusogezee story ambayo mimi nifanya nikae nikusogezee nikueleze mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch ya kwamba dada Tanasha Donna Oketch ameamua kufunguka katika Insta story yake na akaeleza hivi, mwamtaka nini jamani? Yeye mwenyewe anashindwa kuelewa. Ameweza kutupostia kadi ya kliniki ya mtoto wake, unaona ambayo ipo kabisa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, kadi ya kliniki ya mtoto ambayo jina la sehemu ni Aga Khan Hospital. Tarehe ya mtoto kuzaliwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 2019. Mtoto alizaliwa akiwa na kilo 3.7. Mama wa mzazi ama mama wa mtoto ni Tanasha Donna, baba wa mtoto ni Nasib Abdul. Maeneo ambayo mtoto atakuwa anaishi ama wazazi wake wanaishi ni Mbezi Beach, unaona eh? Kwa hiyo kila kitu kikawa kimeorodheshwa pale, unaelewa. Sasa hii ni kadi ya kliniki ya mtoto ambayo Tanasha Donna ameamua kabisa kutuchukulia na kutuonyesha. Amechoka bana, kwa nini mnamsumbua mdada wa watu? Anaumia eti kwa jinsi kwanza alivyokonda tu, alafu mnazidi kumpa mawazo, ndo kabisa atabaki njiti. Hebu acheni kumgasigasi. Akawapostia hivyo, mimi nimewasogezea, naendelea kuwadondoshea. Hii ingine akaweza kuposti pia kikadi kingine ama udhibitisho mwingine jamani. Jamhuri ya Muungano wa TZ, idara ya msajili mkuu wa wazazi na udhibitisho wa taifa la kizazi, unaona na jina la mtoto hawajaweza kutuandikia kama kawaida, wametuficha. Tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 2019, ni wa kiume jamani. Alafu mtoto alizaliwa Aga Khan Hospital, wilaya ya Ilala, na mahali ambapo mtoto atakuwa anaishi ama maskani kwa mtoto ni Mbezi Beach. Jamani, kwa nini mnamsakasaka Tanasha Donna wa watu? Ameshawaeleza kila kitu, unaona eh? Na hiyo yote imeweza kujazwa na amepewa kabisa kadi na kila kitu ya kwamba mtoto huyu ni mtizi bwana, na ameweza kuzaliwa katika hospitali ya Aga Khan. Acheni kumgasi Tanasha Donna Oketch. Tarehe 2 ndo mtoto huyu amezaliwa. Ona jinsi gani ambavyo inamuuma mdada wa watu mpaka anaamua kabisa kuchukua kadi za kliniki na vidhibitisho vingine ambavyo havina umuhimu sana sisi tukaviona, ni secret yake na baby baba wake, lakini ameamua kuchukua, maana mnamuumiza, inamuuma. Yeye hawezi kukaa leba kwa masaa 17 alafu mje mseme eti hajajifungue mtoto hiyo siku, sijui amefoji nini nini. Yeye hataki bana, amechukia kinoma noma. Kwa hiyo akaamua kudondosha hayo hapo na akataka kabisa kueleza kila kitu. Ndio maana nilikwambia mdada Tanasha Donna Oketch ni kweli kabisa ni mwanamke ambaye ni mstaarabu, si wa Ropoka, alafu pia vile vile huwa akiamua kuchukua maamuzi yake anachukua kama hivyo alivyochukua sasa hivi, ya kwamba anahakikisha kabisa kwamba anawajibu kutumia action. Ameshachoka kuongea, ameona lomoni nyingi haina maana sana na sivyo alivyo. Yani yuko tofauti zaidi, ni mdada ambaye ni mpole sana na si muongeaji sana. Na haikutosha bana, si akatudondoshea maneno, akatuandikia long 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 story, yani akaandika maneno marefu sana, akasema haya hapa ambayo nanukuu kutoka katika Insta story yake ya mdada Tanasha Donna Oketch baada ya kuwapostia nyie ambao mnamgasigasi mafansi. Jamani, mwacheni basi mdada wa watu kajifungua, mnasema asingejifungua pia vile vile mngesema, maana mbongo bana achoki, yani ndo kawaida yao, ndivyo walivyozaliwa. Mimi nachoka jamani, ameamua kuwaonyesha kila kitu, lakini bado tu wanamng'ang'ania ng'ang'ania. Mtoto kazaliwa tarehe 2 Oktoba jamani, kwa nini msielewe? Mimi nanukuu kutoka kwa mdada Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti hivi vidhibitisho, akaamua tena kuwaandikia na caption ndefu sana, akaandika, I know people do a lot of clout, but fake my son's birthday for 15 minutes of clout. Only an idiot can do that. What kind of a mother would I be to have my son celebrate a false birthday each year? I would be a very selfish mother to do that. Foolish blogs never get their facts right. Aga Khan Hospital will never post a fake birthday because it would be very safe to issue them. Several staff, nurses and doctors can confirm the truth. You would think the hospital would really risk their reputation and millions of shillings for 15 minutes clouds. I wanted to remain silent, but sometimes you just gotta put these fools in their place. Yeah, unaona eh? So I'm tired to watch jamani. I've decided to show off the documents are not fake too, okay? Hivyo ndivyo amewaambia jamani, amechoka. Alikuwa ameamua kuwa kimya kwa muda sana kulingana na nyie ambavyo mnazidi kumdisi mdada wa watu, lakini amechoka bana. Akaamua sasa all in all, ngoja tu awapostie na dokumenti, alafu mwishoni akawauliza na dokumenti pia ni feki jamani, na mmeona kabisa kila kitu ni cha TZ, yani hamna kitu ambacho ni feki hapa. Kadi ya kliniki, kama ulishawahi kuwa mzazi ama umeshawahi kulelea mtoto, unajua kabisa hiyo ni reality, ni kadi kabisa inaonekana. Na pia idara hii ya msajili mkuu wa vizazi na udhibitisho wa taifa ya kizazi, pia hii dokumenti ni real kabisa. Hawezi kufoji vitu vyote hivi hapo kwa sababu vinapatikana serikalini tu, na ni ngumu sana hospitali kubwa kama Aga Khan kukubali kufanya vitu vya kijinga kiasi hicho. Yeye mwenyewe amefunguka akasema ni ngumu sana kwa stafu nzima ya Aga Khan ikakubali kufanya rumors na vitu ambavyo si vya kweli ili tu wajipatie labda hela na yeye hapo kutimiza kile anachokitaka. Akasema ni ngumu, na ni kweli ni ngumu sana kwa hospitali kama ile, kwa sababu inaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo hawezi kukubali kupoteza uaminifu na kupoteza pia sifa yake kwa ajili tu ya mtu mmoja. Alafu pia vile vile akafunguka akasema hivi, yeye atakuwa ni mama wa aina gani pale ambapo atamfanya mwanae awe ana celebrate ama anasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kumbukumbu na siku ambayo si ya kwake ya kweli. Atakuwa ni so selfish, alafu atakuwa ni mama mbaya sana katika dunia. Na ni kweli hamna mzazi ambaye atakubali mwanae awe anasherehekea siku ambayo si ya kweli ya yeye kuzaliwa. Inaoma sana. Kama wewe ushawahi kufanya hivyo utakuwa unaelewa. Ni ngumu sana kusingizia siku yako ya kuzaliwa ama kumbukumbu ukawa unasherehekea tu, itakuwa inakuuma kinomanoma, na ikifika ile siku halisi ambayo ulizaliwa pia utakuwa unatamani kusherehekea, lakini kwa sababu umefeki itakuwa ni mbaya. Akasema akifanya hivyo atakuwa ni mama mbaya sana, atakuwa ni mama mbaya na itakuwa ni tofauti na vile alivyotuahidi. Na akasema tena ya kwamba hawezi kufanya vitu kama hivyo hapo, na akachukia sana, akasema ni hizi tu blogs, na ni kweli ni mitandao tu ya kijamii na pia website nyingi nyingi ambazo zinatumia tu muda wao kuposti vitu kama hivyo, na mafans pia vile vile kuendelea kufuatilia vitu kama hivyo. Lakini ameomba jamani na kusema kwamba tayari ameamua kufunguka, angekaa kimya, na alikuwa kweli amekaa kimya from the day kwamba watu wanaanza kulomoni lomoni sana, alikuwa amekaa kimya, lakini ameona this is too much na too much is harmful, itamletea matatizo. Kwa hiyo ameona afunguke, amewapa vidhibitisho vyote vinavyostahili na amezungumza zaidi. Mdada Tanasha Donna Oketch akawaeleza ya kwamba amechoka jamani, too much is harmful, amechoka. Kwa hiyo ameamua kuwaeleza kila kitu, hataki tena kukaa kimya, amewawekea vidhibitisho vyote ambavyo Vinastahili ili mnyamaze jamani, kwa nini mnamchosha? Aliwaekea kile kilebo cha mtoto ambacho huwa anavalishwa akiwa amezaliwa, bado mkawa muamini. Sasa ameamua kuwaekea kila kitu hadharani, muaminini ni basi mdada wa watu kutokea nchini Kenya, Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye amemtuliza Diamond Platnumz kinoma noma kama maji ya mtungi. Haoni kwingine jamani, nilishakueleza ya kwamba sasa hivi mkaka Diamond Platnumz kila atakapopita na kila mwanamke atakayemwangalia, akimwangalia tu anaona kama Tanasha ndio habari ya mjini. Anayekataa basi tena pole yake, kwa sababu ndivyo ilivyo na ndio uhalisia sasa hivi. Maana ni moja kati ya mwanamke ambaye anapambana, anahaswa, anajua ni jinsi gani ambavyo mwanaume anatakiwa kufika, focus ya mwanaume pia, na yeye anajitahidi sana amsukume kwa namna yoyote ile Diamond Platnumz. Unajua raha ya kuwa na mwanamke nini? Unatakiwa na mwanamke ambaye atakufanya wewe ufikie malengo yako, sio unakuwa na mwanamke ambaye anakurudisha nyuma, alafu malengo yako yanakuwa kama design fulani hivi yana slip, utakuwa hujapata kitu ambacho unastahili. Na Mungu hakupi kile unachotaka, eh. Kumbuka anakupa unachostahili. Tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amefanikiwa kupata mwanamke ambaye anastahili, sio yule aliyekuwa anamtaka. Maana wote ambao alikuwa anawataka wamembushiti, wamemfanyia mapicha picha, ameweza kutemana nao, na aliumizwa sana katika mahusiano Diamond Platnumz, tunafahamu. Hiyo ni throwback time, tutakuja nayo another time. Sasa hivi nimekudondoshia hiyo story ambayo inamhusu Tanasha Donna Oketch. Yeye hapo kuchoka jamani na kufunguka hayo yote ya kwamba msimlazimishe yeye azungumze mambo mengine ambayo hataki, na ni mdada mpole sana, msimlazimishe aonekane kama ni muongeaji, hataki kabisa. Yeye anatumia tu action more than words, ndo habari ya mjini. Nilishakueleza kabisa ya kwamba keep touch na sisi Bongo, kwa sababu East West we are the best. Amna anayebisha kwa hilo hapo. Ukiniita nia na pia unakuwa umetisha kinoma noma. Sharo sana kwa wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia from day one mpaka hivi leo. Bye bye.